Za asubuhi tena mtazamaji wa SKF TV, karibu sana katika siku nyingine ya Jumanne ya tarehe 27 ya mwezi wa 5 2025. Matangazo yetu yanarusha live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Uko nami Pendo Gorton nikusogezea magazeti asubuhi ya leo, nikianza na gazeti la Pambazuko. Wao wameandika kwamba siasa kile kilichojadiliwa kabla ya Padri Kitima kushambuliwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 9, nenda kasome ujue ni kitu gani ambacho kilijadiliwa humo ndani. Lakini pia Askofu Gwajima alipuliwa kule bungeni siku ya jana. Habari hii unapata katika ukurasa namba 17. Samia akomalia mradi wa uranimu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Cha umma kutumia milioni 500 kujitanua. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6, ukurasa namba 7. Lakini zipo gharama za kurusha chopa siku 16. Lakini pia purukushani harakati kesi ya Lissu na uhusiano wa kimataifa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 14 katika gazeti hilo la Pambazuko. Gazeti la Zanzibar Leo, tutaendelea kutafutia fursa wafanyabiashara. Hapa amezungumza Majaliwa, lakini pia hakuna mwanafunzi anayenyanyaswa utoaji mikopo, Waziri Lela. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini muungano ulindo usipotoshwe, Hamisi hapa amesema katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini pia Hichilema atoa wito kwa mshikamano kwa Waafrika. Habari unapata katika ukurasa namba 9. TAMWA Zanzibar ya watunza wanahabari bora. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Habari Leo, wao wameandika kwamba Samia aleta mageuzi ulinzi na usalama, bajeti mambo ya ndani ya paa 120% miaka 4, amwaga ajira zaidi ya 5,000 polisi magereza, wabunge wapongeza udhibiti wachochea vurugu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia sita mbaroni tuhuma kukutwa na meno ya tembo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 20. Lakini pia Tanzania Japani kukuza biashara uwekezaji, Majaliwa ashuhudia hati 6 za ushirikiano zikisainiwa. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Ulega wakandarasi wazembe imetosha. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Pia wanaosambaza picha za watoto kikaangoni. Habari hii unapata katika ukurasa namba 8 katika gazeti hilo. Lakini nikiingia katika gazeti lingine Mwananchi, wanaharakati sasa wavuruga wabunge. Habari hii unapata katika gazeti hili ukurasa namba 2. Lakini sekeseke saa 18 itilafu umeme Muhimbili. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Bashungwa agusia ajira mpya polisi magereza. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo la Mwananchi. Gazeti la Maono, COVID-19 ya komaa na Tanzania. COVID-19 ya komaa na Tanzania, ongezeko ni asilimia 16.8. Lakini pia serikali yatoa tahadhari kwa wananchi. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Kesi ya uhaini kumpaisha au kumuua Lissu, hapa ni alama ulizo umeulizwa hapo, soma katika ukurasa namba 23. Kabila sasa kushtakiwa kwa kesi ya uhaini DRC, habari unapata katika ukurasa namba 27. Biteko awataka wazazi kuvumiliana kutunza familia, habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini chuo IAA Bukombe kuanza kudaili wanafunzi Septemba 2025. Jamani, COVID-19 tumesikia kwamba hipo, tujiweke tahadhari jamani, tuepuke msongamano usiokuwa wa lazima, tuoshe mikono yetu kwa maji tiririka tena kwa sabuni. Lakini pia usipende kushikana mikono na watu, sio lazima jamani, kusalimia hata kwa mdomo inafaa. Jitahadharishe wewe pamoja na familia yako na ndugu yako. Lakini gazeti la Tanzania Leo, Samia atoa agizo makundi maalum wapo mamalishe, bodaboda, wamachinga na wengine. Waziri afikisha kwa wakuu wa mikoa, wilaya, wakurugenzi, ataka wasikilizwe na unyenyekevu tena wawezeshwe. Habari hii unapata katika gazeti hili. CCM kujenga jengo jipya makao makuu, mwenyekiti Daktari Samia kuweka jiwe la msingi kesho. Lakini pia taasisi za ungana kunusuru vichanga, ATCL kuanza safari Afrika Magharibi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 10. Gazeti la Jamhuri, waziri wa zamani atoboa siri nzito, lakini mafanikio sekta ya madini miaka 4 ya serikali ya Rais Samia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia sera mpya ni ufunguo wa maendeleo, usimwamini wakili, fuatilia kesi yako. Habari hii unapata katika ukurasa namba 21. Maji bado janja, mradi uliopaswa kukabidhiwa Aprili mwaka huu umekamilika kwa asilimia 41 tu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Nikimalizia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hapa ameandika kada Chauma Akataa uteuzi wa nafasi nyeti, habari unapata katika ukurasa namba 2. Serikali yaonya kutoa kusaidia kutoa mimba, habari unapata katika ukurasa namba 5. Askari wapya 7600 kuajiriwa. Fungu la Wizara ya Mambo ya Ndani inaongozwa kwa asilimia 21. Kamera 4100 kufungwa mijini. Msongamano magerezani wapungua. Uhalifu mtandaoni washuka kwa asilimia 13.5. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Ulega ajiapiza kupambana na makandarasi wazembe, habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini ilani uchaguzi, katibu mkuu mpya, mjadala mkutano sisi, wabunge wacharuka, wanaharakati Afrika Mashariki wasiingilie Tanzania. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji wa SQF TV, mimi nimekusomea magazeti ya asubuhi ya leo, tena nimekusomea vichwa vya habari. Sasa ukitaka kupata taarifa zaidi, nunua nakala yako kisha ukapitie zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani asubuhi ya leo kutazama magazeti ya asubuhi ya leo ndani ya SQF TV. Nikushukuru sana pia wewe mtazamaji ambao umeendelea kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika pale SQF TV. Lakini pia usichoke kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi ninaitwa Pendo Goldson, nikutakia asubuhi yenye baraka.